Jambo la pili, kuna mfamasia wetu wa hospitali ya Temeke, siku baada ya muda haonekani, baada ya muda haonekani. Baba mwenye nyumba akampa nauli kijana wa nyumba ile, akamwambia wewe nenda sasa nyumbani. Kijana akaona mbona ghafla, akaondoka. Alipofika nyumbani akawaeleza wazazi wake, huko nilikotoka nimeambiwa nirudi nyumbani, lakini nilikuwa sijajiandaa. Lakini kila nikiangalia, nilipofika Kibaha nikatumiwa nauli na baba mwenye nyumba kwamba kama nitaishiwa basi nimwambie. Anasema pia niliweka wasiwasi na mashaka kwamba mbona mama haonekani, alafu mimi naambiwa nirudi nyumbani haraka. Baada ya siku tatu harufu ikaanza kutokea kando kando ya nyumba yule mzee, kwenda karibu na mlango, amechimba shimo, wamemfukia mfamasia wetu. Maana yake ni kwamba kwenye vyombo vya habari kapita, mfamasia ametekwa, hajulikani alikokwenda na watekaji. Lakini vyombo vya dola, ndugu zangu Wanangomeni, vinafuatilia na vimekwisha waweka nguvuni baadhi ya watu ambao wataeleza ukweli. Lakini kiuhalisia na kiukweli hakuna chombo cha dola kinachohusika, na inaonekana moja ya watu wanaoendelea kuhisiwa wamefanya mambo hayo ni pamoja na mume wa mfamasia wetu. Bwana pewe sifa sana. Matendo kama haya katika mkoa wetu ndio yanayoletwa na baadhi ya watu, yanawekwa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna utekaji. Jambo la tatu, kuna bwana mmoja naye siku ya kwanza haonekani, yuko pale Kigamboni, anaitwa Vincent. Ikatoka tena kwenye mitandao, kuna bwana mmoja Kigamboni haonekani, ametekwa. Katika kufuatilia siku ya kwanza, siku ya pili, yule bwana kweli haonekani. Kwenda mbele zaidi, vyombo vya dola vimeshachafuliwa navyo kiasi cha kutosha. Kuchimba kwa undani, kaonekana bwana Vincent ana madeni mengi pale nyumbani. Ameenda kuazima gari ya mtu, akaenda kuiuza. Anaogopa atarudije nyumbani, anaogopa atamwambiaje rafiki yake. Akajipoteza, akamwambia mke wake, usiseme nilipo, huku kwenye vyombo vya habari nimetekwa. Jambo la tatu, oneni nafsi za watu zinavyochezea mkoa, zinavyochezea nchi, zinavyochafua ulimwengu.